Katikati mwa nchi. Rais William Ruto amesema kwamba katika siku za usoni, iwapo mgombea urais atakuwa mwanamume, mgombea mwenza sharti awe mwanamke. Ruto amesema haya alipohudhuria uzinduzi wa mkakati wa baraza la magavana wanawake G7 jijini Nairobi. Ruto alisema kuwa serikali yake itafuata mikakati mikali kuhakikisha usawa wa jinsia katika uongozi. Matamshi ya Rais Ruto yanaibua maswali ya iwapo mpango huu utaanza kutekelezwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Basi hatima ya naibu rais Rigathi Gachagua ni ipi?
Cecily Mbarire is the chair of UDA, not by default. It is deliberate and it is intentional. And one of the assignments she has is that we must, as a party, lead from the front, and we must make it in the rules, Madam Cecily Mbarire, that when Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the running mate. And if a woman is the candidate, then a man can be a running mate.
Hiyo taarifa itaibua sana tumbo joto.